Naam, ni dakika 90 zimetamatika katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam na kushuhudia Yanga anachukua alama tatu muhimu mbele ya Singida Big Stars. Hii ni LK Plus TV, mimi naitwa Hussein Bori, nyuma ya kamera yuko director Ainos Town. Tunakwenda kuzungumza na mzee wa Utopolo katika kile ambacho anakwenda kutuambia. Nilikutafuta mwanzo ukaniambia ushindi lazima upatikane.
Wow. Unajua mimi nikikwambiaga kitu mimi lazima kiendane na falsafa, kwa sababu mimi nilikueleza kwamba huyu siku ya leo huyu Singida, sijui Singida Big Star, nilikueleza siku ya leo nimemkosa kosa chuma tatu, kumbe nilikuwa nimenani, kumbe nilikuwa nimepunja. Lakini unaona yani kule shuleni kwa naita nini form 4, yani elimu ile ya form 4 hiyo, unaona bana. Kwa sababu mimi niliangalia huyu Singida jamani hana mpira. Hata alivyokuwa anasema kwamba sijui kasajili wa Brazil jamani, mimi nipo ndani mle. Jamani, kumbe watu wanaangalia rangi jamani, Wanyaturu wale, unajua Wanyaturu weupe ujue, unaona bana. Hey.
Unasemaje hapo?
Yaani unajua mara ya kwanza watu walikuwa wanasema oh, Singida kasajili sio wa Brazil, sio wa wanne, lakini mimi nipo zangu jukwani nakula burudani kule za kina Fiston Kalale, Mama Yele pamoja na kina Mbundo. Jamani naangalia wale wa Brazil ambao wanasema Brazil jamani, Wanyaturu wale, unajua watu wakishaona mtu mweupe, yani wanaona tayari huyu Brazil ni sasa na yule walomletaga nani Simbilisi wale wakasemaga sijui nani yule. Nani yule mchezaji yule aliondokaga sijui nani wanamuita nani.
Nani huyo?
Lile lichezaji fulani wale letaga mpaka linaondoka lina goli moja la papatu papatu kwenye shamba la bibi kule. Na alikupata hata goli lile chezaji lile. Unaona bana. Kwa hiyo unaona jinsi gani watu wakishaona mtu mweupe tu. Jamani wanasema Mbrazili jamani. Mna Mbrazili Wanyaturu wale. Sasa kiko wapi? Bwana mpaka dakika 90 kwa naona wale wa Brazil wanazurura na bukta tu ndani mle. Unaona bana. Huyo Kagera ambaye ametoka Simba atakuja kutufunga sisi jamani. Unaona alikuwa anazunguka na bukta tu ndani mle. Unaona bana. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba tuseme kwamba palipomshinda mvulana, mimi mwanaume kazi yangu ni kumaliza. Unaona bana, yule mvulana alichemka bana, walicheza pale na nani na Singida bana, mpaka dakika 90 bana, wanatoka sare pale, wakaondoka sijui moja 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 moja, unaona bana, ina maana kagawana sare. Lakini unaona mimi ni jinsi gani kwamba mimi kidume waga sipigi yale vigoli vya kuokota okota, unaona nimemlakachua mtu tena goli pamoja goli nne pamoja na mpira juu. Unaona Mayele walikuwa wanasema sijui afungi sijui kaishiwa sijui ateteme, jamani Simbilisi wanga jamani, walimloga nani yule kama walimloga yule, unaona walimfunga miguu.
Mayele.
Sasa unajua sisi siku mbili hizi tumemwombea Mayele dua kwa wingi, unaona jinsi gani kwamba leo alivyorudi kasi mpya, gari mpya, nguvu ya hatari. Unaona leo kaondoka na mpira wa TFF, kashafilisi TFF kule mara. Kwa hiyo lile joto lilokuta ile kafu kuondoka na ile mipira ya kafu, baba alisharudia huku kwa TFF, tushaondoa tuanza kuondoka na mipira ya TFF.
Na ndio mwanzo na mwisho ama utakuwa mwendelezo wa Mayele? Nadhani itakuwa hivyo.
Nasema sasa hivi Mayele dua zote sasa hivi kila mechi tunakwenda kucheza sisi dua kwa wingi, ili mradi akifika tetema. Unajua hii design hii mpaka jeshini imo, design hii mpaka kwa askari polisi imo, mpaka hospitalini kote hii imo. Wewe unakuja kuniletea hivi nyonga bange tuvute, si ndio maana nakamatwa na mangada yao, unaona bana. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba dakika 90 sasa imeonyesha kabisa kwamba Yanga inastahili kabisa kuchukua kombe lao, waenda kakae nalo kabisa, unaona bana. Kwa sababu ukiangalia mechi ambazo zimemshinda yule mvulana, mimi nimeweza kuzikunguta, nimemaliza mimi mechi mimi. Walianza na nani? KMC wakatoka sare hapa, mimi nimemkunguta mimi. Akaja Azamu, mimi hapa tukatoka 2-2, tukagawana pointi 1-1. Yeye alivyokuja hapa akakungutwa hapo, unaona bana. Yule na Mungu alomwangaisha jana asikonde, mimi kazi yangu nitakwenda kuimaliza. Na hisi nikitoka huko nakuja kucheza na nani? Na Mbeya kwanza.
Na Dodoma.
Nakuja nikitoka huko na Dodoma Jiji. Alafu sasa kizuri kabisa walichokipanga ile ratiba mimi nimeipenda. Hata wale Dodoma Jiji na kuna hisi kuna kitu wamekiona.
Kwa nini?
Unajua wale Dodoma Jiji tutakuwa tucheze pale Dodoma mjini kwenye uwanja ule wa Dodoma Jamhuri pale. Sasa wameamua kutupeleka kule Singida ambako alitoka sare yule Simbilisi yule alitoka sare kule. Sasa Dodoma Jiji sasa kwa sababu wale Simbilisi wameanza kutetea sijui uwanja ule mbovu sijui nini maneno kibao. Sasa basi Dodoma Jiji sasa tuna sasa amemuona huyu Simbilisi anasema ule uwanja mbovu wa kule Singida. Sasa Dodoma Jiji sasa anaamua kutupeleka kule kule Singida kwa wanataka kaangalie battle to battle. Je, Simbilisi aliposema ule uwanja mbovu, je mbovu kweli? Yanga atachukua pointi 3 au watu wachukua? Kwa hiyo sasa hata TFF wenyewe anaangalia kama Yanga atakwenda kumgonga yule Dodoma Jiji kwenye uwanja ule ule aliposhindwa kuchukua pointi huyu Simbilisi. Baba, tukitoka kule tunakuja kuchukua ubingwa wetu sisi. Kwa sababu
Bingwa? Mbona mapema hivyo?
Sasa mechi ambayo ulikuwa unaitegemea mimi niweze kukung'utwa ile ya nini ya wale nani wale nani wale wahaya wale pale Mwanza, ambapo nilitoka Tunisia nikaja uwanja wa ndege.
Kina nani?
Uwanja wa ndege siku nilipotemka kwenye ndege sikutoka hata nje, nikajumlisha nikatoka Terminal 3 nikaingia Terminal 2 nikachukua ndege nikaenda Mwanza, alafu nikakutana na uwanja wa kupata mapapai, bado nimeshinda. Sasa unafikiri kuna mtu kuifunga tena? Sasa bado tena vitimu ambavyo vilimemshinda huyu mvulana bado mimi nashinda. Alafu kwenye ule uwanja alioshindwa kuchukua pointi 3 yeye kwenye uwanja ule wa Singida Big Star na kwenda kucheza na Dodoma Jiji, sasa anakufa. Bado kutakuwa kuna mpinzani tena. Nikirudi hapa nakuja kucheza na Mbeya City. Nikitoka na Mbeya City na hisi ninamfuata EF alomhangaisha hapa. Au la sivyo naweza nikaenda kumalizia kiporo changu cha wale makorosho wale. Unaona bana? Wale Namungo. Kwa unaona jinsi gani kwamba palipo mshinda yule mvulana aniachie mimi na asione aibu. Akiona kuna mechi anachungulia na haya naweza nikatoka sare au naweza nikakandwa. Aende kwenye uongozi wa Yanga pale, anaweza akatukabidhi hiyo mechi, sisi tukaweza tukaishughulikia.
Nyinyi mcheze mechi ya watani wenu.
Hey, sasa tumemshinda. Unajua siku zote hata mgonjwa ukishaona homa imekupanda, wahi kwa daktari, nenda kamkabidhi matatizo yako aweze kukutibiwa. Kwa hiyo hata wale simbilisi wasione aibu, watukabidhi sisi matatizo yao tutashughulikia, tutamaliza sisi. Unaona bana? Kwa sababu unaangalia hata sasa hivi vilabu vyote vya bara la Afrika lolo vyote vishaanza kuogopa. Jana ilikuwa Jumatano itakuwa ipangwe ile ratiba ya nani wale CAF wale, unaona bana. Tulikuwa tunajua labda tutakutana na Pyramid sijui nani sijui Arabu, lakini mwisho wa siku tukaona tumekaa.